Juzi kama ulivyosikia zile tuhuma kwamba wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo yote nchi nzima walikuwa wanakutana na Mheshimiwa Rais na mkurugenzi, hazikuwa za ukweli. Mimi nilikuwa hapa Arusha, kwa hiyo tuhuma zile zilikuwa nzito, na kwa sababu pia zilikuwa na lengo la kuleta taharuki miongoni mwa Watanzania. Kwa hiyo kama tusingelizisemea, Watanzania walio wengi wangeweza kuamini hivyo, na wengine wapo ambao wanaamini hivyo kwamba kulikuwa na hujuma ya kutaka kuhujumu uchaguzi wakati tarehe ya uchaguzi bado. Sasa jambo hilo ni jambo zito. Kwa hiyo mtu anapotenda kosa la namna hiyo au anapokuwa na tuhuma ya namna hiyo, kama anaitwa kwenye kamati ya maadili, inatakiwa ifanyike ndani ya masaa 72 tangu alipofanya hicho kitendo, na hilo limefanyika na tume. Tayari wameshaandika barua, imeshapelekwa, lakini pia lazima kuna utaratibu kwamba yule anayepelekewa naye anahitaji masaa 48. Kwa hiyo yote haya yamezingatiwa. Ndio maana tarehe ambayo rasmi atakuwepo Dar es Salaam kwa ajili ya kujibu hizo tuhuma si leo, lakini inakidhi matakwa ya masaa 48 tangu alipopokea ile barua.